Assalamu alaikum, hello everyone, welcome na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia ama nitaonyesha jinsi ya kupika ama kutengeneza banzi za tuna, samaki pamoja na cheese. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please gusa neno subscribe hapo chini na uguse kengele itakayotokezea mbele ya neno subscribe. Mahitaji yetu ya leo itakuwa ni unga ngano kikombe 1.5, chumvi kiasi pamoja na sukari kijiko kimoja kidogo. Changanya vizuri na uweke siagi kijiko kimoja cha chakula na uendelee kuchanganya. Unaweza kutumia mashine, unaweza kutumia mkono kuchanganyia pamoja na kukandia. Vile vile unaweza kuiyayusha siagi. Nitatumia maziwa kukandia unga wangu. Weka maziwa ya uvuguvugu kiasi pamoja na hamira. Yayusha hamira na uendelee kuchanganya na unga. Weka yai moja, si lazima kuweka yai, lakini kama unapenda unaweza kuweka. Baada ya hapo, changanya unga wako vizuri, huku unaendelea kuweka maziwa ya uvuguvugu na uendelee kukanda mpaka unga wako uwe mlaini. Unaweza kutumia maji kukandia kama utaweka maziwa ya unga. Kandia kwa mkono, kanda kwa mkono ama kwa mashine. Unaweza kuweka sehemu yako ya kufanyia kazi, au kama utakandia mashine, kanda mpaka unga uwe mlaini kama hivi. Weka kwenye bakuli umuke mara mbili yake ama kwa muda wa dakika 60 ama lisaa limoja. Baada ya hapo tutatayarisha samaki wetu. Nitatumia samaki wa kikopo kama mnavyoona. Unaweza kutumia samaki fresh, unaweza kumchemsha na kuendelea na steps ambazo nitaendelea nazo. Vile vile tutahitaji vegetables. Hizi ni carrot na vegetables ambazo nyingine utapenda. Mafuta ya kupikia vijiko 2, curry powder, pilipili manga pamoja na bizari ya pilau, kitunguu saumu, tangawizi, chumvi kiasi pamoja na cheese. Cheese inategemea unapenda kiasi gani, unaweza kuweka zaidi ya hiyo ambayo nimetumia. Hakikisha chumvi si nyingi kwa sababu kwenye cheese kunaweza kuwa na chumvi pia. Kwenye pan ama sufuria weka samaki wako pamoja na chumvi, kitunguu saumu, tangawizi na umpike kwa muda wa dakika 2. Weka spice zako, unaweza kuongeza spice ambazo mwenyewe utapenda. Samaki wako kama utamchemsha, kama ni fresh unaweza kumchemsha kisha kukauka ukaendelea na hizi steps. Weka vegetables, zipike kwa muda wa dakika 3 mpaka 5. Unaweza kuweka pilipili kama utapenda ya kuwasha. Kama hupendi ya kuwasha basi si lazima. Ziwepue na ziwache zipoe kabisa, ndiyo uchanganye na cheese. Baada ya hapo weka pembeni. Na unga wa ngano wetu ama donge letu limeshaumuka kama mnavyoona, tayari kwa kugawa madonge madogo madogo. Inategemea unapenda kiasi gani ama saizi gani. Kama unapenda mabanzi yako makubwa unaweza kukata madonge 5. Kama unapenda ya kiasi ama madogo unaweza kufanya madonge 7 mpaka 8. Yafanye duara na ufunike tena umuke kwa muda wa dakika 10 mpaka 15. Kama hivi mnavyoona tayari kwa kuroll. Sukuma ama roll size ambayo mwenyewe utapendelea na uweke mchanganyiko wako wa samaki na cheese. Unaweza kutumia kuku ama nyama kutumia hii recipe pia. Na leo nitaenda kutumia kisu kufanya design yetu ambayo mliona mwanzoni. Nitaanza na kuweka mistari kama hivi mnavyoona ya kiasi, na sitaacha nafasi kubwa sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Baada ya hapo mistari ya pili nitaiweka katikati baina ya mistari ambayo niliweka mwanzo. Fanya hivyo mpaka unamaliza. Unaweza kutumia lattice cutter kutoa ama kufanyia hii design. Mi nilitumia ikakatika, mtaweza kuona mwisho.
Unaweza kutumia kisu kufanya mistari moja kwa moja, si lazima kufanya hii shape. Mi nilipenda kufanya hii shape, lakini ndio lattice cutter yangu ilikatika. Nimeweza kutumia kisu na kutoa design kama ambayo ungeweza kuipata kwenye lattice cutter. Baada ya hapo, zungusha ama kunja kuanzia kwenye chuna ama kwenye nyama ama kuku ambayo utatumia kuelekea kwenye design yako. Unaweza kuiwacha kama ilivyo refu ama unaweza kuifunga kama hivi. Zipange kwenye tray na uziwache tena kwa muda wa dakika 10 ziumuke. Si lazima ukiziweka kwenye oven zinaweza kuumuka wenyewe, lakini kama unapenda ama utapenda unaweza kuziweka zikaumuka. Zipakaze mayai na uweke ufuta juu ukipenda. Ufuta si lazima, lakini kama utapenda unaweza kuongeza na uzichome kwa muda wa dakika 25 mpaka 30, moto 180, ama unaweza kutumia makaa. Unaweza kuzipanga kwenye sufuria na ukachomea makaa zikatoka vizuri. Baada ya hapo, pakaza mafuta ama siagi na mabanzi yetu yamemaliza, ni malaini sana. Kama umependa hii recipe, please usisahau kugusa neno subscribe hapo chini, uguse kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili usipitwe na kila video mpya ambayo nitakuwa na posti. Na recipe yake itapatikana soon inshallah kwenye website yangu ambayo ikiwa tayari link nitaweka kwenye description box. Asanteni sana.